Baada ya kujiuzulu kama katibu mkuu wa chama cha ODM, Profesa Peter Anyang' Nyongo sasa yuko darasani na kuibua maswali iwapo anapanga kujiondoa kabisa kwenye ulingo wa siasa. Mwanahabari Hussein Mohamed anatueleza zaidi kuhusu mhadhiri huyu wa chuo kikuu cha Nairobi ambaye pia ni miongoni mwa wanasiasa maarufu wa humu nchini.
Profesa Peter Anyang' Nyongo ni mwanasiasa aliyetimu na kuhitimu katika masomo yake.
ODM.
Na kama Waswahili wasemavyo, elimu bahari haina kuta wala dari. Profesa Nyongo amekata kauli kurudi shuleni, lakini si mwanafunzi bali mhadhiri. Ni mwendo wa saa 11:30 katika chuo kikuu cha Nairobi. Wanafunzi hapa wapo tayari kwa masomo, wakimsubiri kwa hamu mhadhiri kuwasili na kuwapa mafunzo.
When Nkrumah in the 70s,
Hatua chache kutoka darasani tunakutana naye Profesa Anyang' Nyongo anachanganua na kudurusu daftari za mhadhara wa leo, kazi aliyoifanya miaka 20 iliyopita, na sasa amerudi tena darasani. Je, msukumo ni upi?
Oh, people must have, these days, you see, you must learn to multitask, isn't it? And of course, if you're an academic, you should keep your mind occupied with academic work.
Seneta huyu ambaye pia amewahi kuwa waziri ametunukiwa tuzo kadhaa za masuala ya demokrasia na utawala bora. Anakiri kuwa miaka ya hapo awali siasa ilikuwa changamoto na kusisitiza kuwa hatoki katika ulingo wa kisiasa bali anaendeleza taaluma hiyo, kwani masuala ya elimu na siasa inawiana kwa njia moja.
A lot of things that we do in parliament are relevant to students, especially graduate students, because you will be teaching them from the practical point of view. Evening, ladies and gentlemen. Are we all here?
Kwenye mhadhara huu profesa anatoa funzo la somo la uhusiano barani Africa ama ukipenda Inter-African Relations, somo ambalo wanafunzi wanasema kufunzwa Nyongo ni taadhima na heshima isiyo na kifani.
The country, it's affecting Ethiopia, it's affecting
Kenya being a hegemon in East African region, Nyongo has a lot to say that by understanding the structure of government in Kenya and giving us case studies all over Africa, it's really a good one by having him around.
He manages to separate his political clout when he comes to class and is an amazing lecturer.
movement of labor and capital. Huh?
Kwake Nyongo, kinachompa motisha zaidi ni kuweza kuwahudumia wanafunzi wake na pia kaunti ya Kisumu.
Obviously, I can't reinvent myself. I mean, I'm an academic and a practice politician, and so the two shall cohabit. The regional organization of the collective.
Mwite mhadhiri, mwanasiasa, yote anasema ni kuhudumia nchi ya Kenya, huku kauli mbiu ikiwa ni kudumisha elimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Now,